Tukupe hizi wiki mbili kwa sababu wiki mbili maana siku nazo zinakwenda haraka haraka mheshimiwa.
Wananchi wa kijiji cha Kirudiki wilaya Babati mkoani Manyara wameiomba serikali kupitia Wizara ya Ardhi kupima upya eneo la hekari 2390 katika eneo la shamba la kampuni ya Hamir Estate ambalo lina migogoro miongo mingi kati ya mwekezaji pamoja na wananchi kiasi cha kuhatarisha amani kwenye kijiji hicho. Kutokana na mvutano huu wa muda mrefu unaotishia uvunjifu wa amani, ombi la wananchi hawa wa bonde la Kirudiki ni kupimwa upya kwa shamba hilo kubaini uhalisia wa ukubwa wake, ikiwa ni baada ya serikali kufuta umiliki wake tangu mwaka 2015. Lakini pia kufuatia hili, naibu waziri wa ardhi Geoffrey Pinda ameweza kufika katika maeneo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatuliza wananchi na kuhakikisha amani na kuwepo baina ya wananchi hao pamoja na mwekezaji. Na of course wananchi wameweza kutoa yao ya moyoni pale ambapo naibu waziri wa ardhi Geoffrey Pinda alipofika maeneo haya, ndipo ambapo wakaweza kumpa wiki mbili za kuweza kuhakikisha kwamba anatatua migogoro ama anahakikisha amani na kuwepo katika maeneo haya, ikiwa ni pamoja na upimaji utakuwepo katika shamba hili, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Sikiliza nikwambie.
Hiyo ni kweli. Yani utufanyie tu.
Mungu jalia wiki mbili ulizonipa ni nyingi kiasi ambacho nitakuwa nimeliweka jambo vizuri.
Maana ukakae na yani tutashukuru sana.
Lakini tunaweza tukarudi hata kabla ya hapo. Kwa sababu tunachotafuta sisi ni amani yenu.
Unaona sisi tunachotaka ukamalize ulete baada ya na sisi wananchi wa Kiru kama ulivyosema kule jimbo la Goma kule na Kongo kila siku sisi tunataka tukae kwa amani.
Ndio.
Na wewe ulivyofika hapa niliona ukasema mwanajeshi kidogo nikashtuka kwa sababu unasikia mwanajeshi mmoja anaweza kutandika watu 100 tukafanya kwa sababu wote tunaogopa samahani.
Nilikuwa nakuonyesha tu jinsi nisivyopenda vita.
Lakini jinsi
Maana mimi nimekwenda huko vitani, sipendi vita vije kwenu.
mimi nashukuru na mimi napenda Mheshimiwa Waziri, mimi nimemaliza na hata Mheshimiwa Waziri, hata mwenyekiti wetu alivyosema kwamba watu wamekuwa na ongezeko na swala hilo na diwani wako sahihi, na wewe uko sahihi tu, tukupongeze, tukupe hizi wiki mbili kwa sababu wiki mbili maana siku nazo zinakwenda haraka haraka mheshimiwa, kwa maneno.
Anaogopa mkanda?
Asante sana mheshimiwa.
Upimaji ufanyike upya, kwa sababu ile iliyofanyika ni uongo. Tunaomba kama ni GPS, kama ni nini, kama ni nini, ije ianze upya, na wewe ukiwepo ubaini uone kwamba ni kweli hapa ni hapa ni hapa, imekuja 145 au 2000 au elfu ngapi.
Sawa.
Sasa uje utuambie wananchi, serikali imesema hivi na hivi na hivi, mnaweza au hamwezi?
Sawa. Nimepokea mambo.
Kwenda kutathmini na kwenda kuangalia, tulikuwa tunapima mipaka, hata mipaka yetu wamehamisha, ramani haikuwepo ile awali. Tulifika kwenye hiyo choo, wakawa wanaulizana ile choo milioni sijui 60 ndio hii choo yenyewe inataka kuanguka, anaiona sasa hivi haipo, ina maana imedondoka. Naomba kama umekuja kutusaidia, naomba utusaidie babangu, tusije tukalia kilio cha sijui cha nini, kwa sababu tumeumia sana.
Nitakusaidia mamangu, wala usiwe na jazba. Wala usilie. Ni 145. Si tunashughulikia 145.
Ndio
Nipeni muda. Nimewaambia tahadhari yangu ni usalama wenu. Sawa eh?
sasa
Labda ungeniuliza muda gani? Hicho ndio kitu cha msingi.
muda gani? Muda mimi ninavyoona kwamba ni sisi tunadanganywa tu kama watoto wadogo. Kwa sababu hapana, mimi sikufahamu, lakini wako wengi wamekuja.
Wewe ni kudanganya, unanifahamu mimi? Unanifahamu mimi?
Yuko mmoja alikuja majuzi tu,
Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie, unanifahamu mimi?
mimi sikujui.
Basi tusipojuana nitakusaidia bila kukujua. Kwa
Yes, hapo ni kwa upande wa wananchi, lakini pia Geoffrey Pinda ambaye ni naibu waziri wa ardhi ameweza kuwajibu wananchi hawa, na hivi ndivyo ilivyo.
hili la 145 hilo ni kesi wamenipa mimi kwa siku, kwa wiki hizi. Sasa nikipewa mie, maana yake wote tumepewa. Ndani ya hizo wiki mbili tutakuwa tumewarudishia majibu hawa. Mimi nia yangu kwao ni kutaka amani, Mheshimiwa Diwani. Nawaombeni sana tuwe watulivu, kwa sababu ukiendesha vita bila mipango, vita ile kushinda ni kazi. Na ndio maana serikali kaamua. Na mimi hawa wananchi, viongozi wenu walipoleta taarifa, nadhani waliwaletea taarifa sahihi kwamba Mheshimiwa Pinda amekaa na mwekezaji huyu, amezungumza maneno 1 2 3 katika kuhakikisha ameomba maeneo. Hata haya ya kwenu nilimwambia watengenezee wananchi utulivu, kwa kuwa tunakwenda kwenye kutatua, wasisumbuliwe. Sasa hoja ya msingi iliyopo hapa ni je, utulivu wetu umetulia moja kwa moja, hatuvuki kutoka pale tulipokuwa mwaka jana, hatujapiga hatua mbele?
Wakati hatujapata usuluhishi? Hicho ndo kitu kingine ambacho wawekezaji wetu huku wamekuwa na tatizo. Lakini hata sisi tunapitia ufanisi wa wawekezaji. Tuangalie malengo yale ya awali ndio haya tunayoyaona huku ndani serikalini. Tunaongea kuhusu mashamba haya makubwa makubwa haya ambayo tunataka yalete tija kwa taifa. Na hapo tunaunda timu maalum itapita mashamba yote ili yaweze kuja kufanyiwa assessment ya jumla, tujue muombaji wa kwanza aliomba alime nini huku, tunachokwenda kukikuta shambani ndio hicho. Kwa hiyo huko sasa yale ni serikali kuu, tunazungumza huku kujua manufaa tunayoyapata kutokana na mashamba haya. Je, ni yale tuliyoyalenga? Tutakapopata jibu la msingi, wananchi wote mtajua, si mambo ya serikali. Twende tukajaribu kutafuta uwezekano wanakijiji hawa kile kipande walichokuwa nafikiriwa kiwe upande wao, wale kiwe upande wao, wale kule kiwe upande wao. Hiyo ndio tunachoweza kwenda kuzungumza na mwekezaji. Uhiari wa kutoa ekari 800 tayari.
Kutoka hapa Kirudiki, wilaya Babati, mkoani Manyara, mimi naitwa Hosea, mpaka wakati mwingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.